Karibu tena mtazamaji. Kwenye biashara leo ni kwamba shirika la kutetea maslahi ya wanunuzi COFEK limeondoa kesi mahakamani inayopinga hatua za serikali kuanzisha mfumo wa upeperushaji taarifa kwa njia ya dijitali. Haya yanajiri huku makataa ya hadi mwaka 2015 kwa kila taifa kutumia mfumo wa dijitali kupeperusha matangazo yake ikizidi kukaribia. Victoria Amunga na mingi zaidi.
Kuondolewa kwa kesi ya COFEK ni afueni kwa serikali ambayo sasa haitapokea pingamizi yoyote katika juhudi zake za kuhakikisha runinga zote nchini zinapeperusha matangazo yake kwa mfumo wa dijitali.
This stakeholders forum will work with the CCK and other members of the Digital Migration Committee to try and hammer out all the issues that we need to address.
The reason we were very keen with this case is that we didn't have dialogue. But the fact that we now have dialogue with Dr. Matiang'i and the regulator, I think there's no reason for us to continue with the case.
Shirika la COFEK sasa limetakiwa kuandaa mkutano na washikadau katika masuala ya mawasiliano, mkutano utakaolenga kuondoa mvutano uliopo kati ya serikali na wanunuzi kuhusu suala la mfumo huu wa dijitali. Mkutano huu wa watu 9 utawashirikisha wamiliki wa vyombo vya habari na wanunuzi. Utata kuhusu bei ya vijisanduku vya huduma za dijitali aidha huenda likasalia kuwa kero, ikizingatiwa kwamba COFEK awali ilishinikiza kwamba vijisanduku hivi viuzwe kwa bei isiyozidi shilingi 1000.
We will use the wisdom of COFEK also to try and deal with the issues surrounding consumers.
Kufikia sasa ni Tanzania pekee kati ya mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki ambayo imeafikia lengo la mataifa hayo kupeperusha matangazo kwa njia ya dijitali kufikia Disemba mwaka jana. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.